Sura ya 9, Suratul Towbah. Hii Suratul Towbah haikuanzwa kwa bismillahi kama zilivyoanzwa sura nyingine, na sababu yake ni kuwa sura hii imekuja kutaja mambo yaliyohusiana na vita na kuvunja mikataba, mambo ambayo hayapendwi na Uislamu ila ni kukosa budi tu. Bara'atun min Allahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin. Hili ni tangazo la kujitoa katika dhima, yani ahadi, litokalo kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa wale mlioahidiana nao miongoni mwa washirikina makafiri. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Waambieni basi tembeeni katika nchi miezi minne kwa salama, kisha vitakuwa vita baina yenu na sisi. Najueni kwamba nyinyi hamuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu na kwamba Mungu ndiye mwenye kuwadhalilisha makafiri. Mtume alijitahidi kila namna kuishi vizuri na makafiri, hata akaandikiana nao mikataba ya kutopigana baina yao wala baina ya waitifaki wa kila mmoja katika wao. Lakini baada ya muda mfupi, wengi katika makafiri wale walifanya khiana. Walikuja kumpiga mtume kwa ghafla na wakawapiga waitifaki wake mtume pia kwa ghafla. Basi Mwenyezi Mungu akateremsha sura hii kuvunja mikataba hiyo, usiweko tena mkataba wowote baina yao na mtume sallallahu alaihi wasallam ila kwa wale waliotimiza ahadi. Wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila an-nasi yawma al-hajj al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu fa in tubtum fahuwa khairun lakum وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Na ni tangazo litokalo kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake kujulishwa watu siku ya hija kubwa ya kwamba Mwenyezi Mungu yumbali na washirikina, yani makafiri, na pia mtume wake yumbali nao, hawana haja na ahadi zao. Basi kama mkitubu ndiyo kheri kwenu, na kama mkikengeuka basi jueni kwamba nyinyi hamuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu, na wapashe waliokufuru habari ya adhabu iumizayo inayowangoja. Illa alladhina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yudhahiru alaykum ahadan faatimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. Isipokuwa wale mlioahidiana nao miongoni mwa hao washirikina, kisha hawakuwapunguzia chochote wala hawakumsaidia yoyote juu yenu, basi watimizieni ahadi yao mpaka muda wao. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaomuogopa. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. Na ile miezi mitukufu itakapokwisha, ile miezi minne waliopewa, basi waueni, piganeni na washirikina popote mwakutapo, na wakamateni mateka kama wanavyokufanyieni, na wazungukeni na wakalieni katika kila njia. Lakini wakitubu na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, basi iacheni njia yao, yaani waacheni.
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allahi thumma ablighu ma'manahu dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. Na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha akitoya kubali, usimlazimishe wala usimdhuru, bali mfikishe mahala pake pa amani kama hataki kufuata Uislamu. Na haya ni kwa ajili ya kuwa hao ni watu wasiojua. Kaifa yakunu lilmushrikina ahdun inda Allahi wa inda